Plaza. Kama ulivyokuwa umeona kwa nyakati tofauti kwamba ndipo mahala panafanyika mdahalo ulioandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere kuhusu umuhimu wa kuzingatia mambo ya msingi sasa katika mchakato wa kupata katiba mpya. Ni mambo mbalimbali tutaweza kuyapata kutokana na mdahalo huu, na wageni mbalimbali pia wamekushafika. Nawe popote ulipo unakaribishwa kufika Ubungo Plaza kuungana nasi tayari kwa matangazo haya ili tuweze kufahamu mengi ambayo yatakuweko huko ndani. Basi tukupeleke moja kwa moja ndani ambako mwenyekiti wa mdahalo huo Bwana Hamza Kasongo atakuwa tayari kutueleza hayo. Kwako Hamza Kasongo.
Waheshimiwa, napenda niwaalike rasmi. Jina langu ni Hamza Kasongo, na kuanzia hivi sasa tutakuwa tunarushwa moja kwa moja na kituo cha ITV na kusikilizwa kwenye radio ITV. Kwa niaba yenu na yangu mwenyewe napenda nishukuru vituo hivyo. Ratiba yetu ni ndefu na tunataka kadri itakavyowezekana tumalize kwa muda ule ule tuliopangiwa. Na madhumuni yetu hapa ni kushiriki katika mdahalo wa kujadili umuhimu wa kuzingatia mambo ya msingi katika mchakato wa kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na wasemaji kutoka kwenye jukwaa hapa na vile vile mtapata fursa kwa kusema au kutoa maoni, kuuliza maswali kila itakapostahili. Na itakapofika wakati huo, basi nitapenda sana muwe mnajijulisha mnatoka wapi, na iwe kama ni swali liwe fupi na kama ni maoni yawe mafupi sana. Sasa basi, bila kupoteza muda zaidi, nitamwalika mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere ambao hasa ndio waliotayarisha mdahalo huu, aje atoe ufunguzi na maelezo mafupi. Joseph Butiku.
Asante sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Mnanisikia?
Mtazamaji, mambo bado yanaendelea pale, ni kwamba mzee Butiku amekwisha karibishwa na hivyo anajiweka tayari kuweza kuendelea na hicho kinachoendelea hapa ndani.
Joseph Sinde Warioba na wananchi mnaonisikiliza katika ukumbi huu na wale ambao wako nje ya ukumbi huu wanatusikiliza kokote pale walipo, ambao naamini Watanzania wenzetu. Taasisi ya Mwalimu Nyerere ndiyo imeamua kuitisha kikao hiki. Taasisi hii alianzisha baba wa taifa na alikuwa ana lengo kwamba taasisi hii ishirikiane nanyi, ishirikiane na serikali zetu na wananchi wa nchi majirani na viongozi wao kuhakikisha kwamba amani katika taifa letu, umoja katika taifa letu na umoja na majirani na umoja wa Afrika na maendeleo yenye tija kwa wote vinadumishwa. Na kwa misingi hiyo tuliona tangu mchakato huu uanze umegusa maeneo yote hayo, na tuliona sisi tuje mwisho mwisho kabisa ili tushirikiane nanyi kutoa mchango wetu. Sasa lakini mtaona si wajumbe wetu wote wa bodi wako hapa, wengine wapo, yuko ndugu Warioba na mimi nadhani wako wengine labda wamekaa mahali pengine. Tulitaka tuchanganyike, lakini vile vile mtaona kuna wajumbe wetu wa baadhi ya wajumbe wa tume, ile tume yenu iliyoteuliwa na Rais wa Jamhuri kufanya kazi ya Watanzania.
Sasa hivi wako hapa kama raia wa kawaida, lakini wanajua walichofanya na tuliomba waje wasaidie katika jitihada hii ya kuelewana tunafanya nini. Ndio maana wako hapa. Wengine wako chini huko kama Profesa Baregu, na ninyi wote viongozi hapa napenda kuwakaribisha. Sasa tumeona midahalo mingi, tunapenda mdahalo huu uwe wa Watanzania na wenye utulivu wa kutosha. Hatutaki mdahalo huu uwe kama mingine inayoonyesha sura ya mgawanyiko katika makundi ya aina yoyote. Tume tuliyofanya kazi hii tulikuwa wa aina nyingi, lakini tulishikamana, na tunapenda kikao hiki kiwe cha mshikamano, kiwe kitulivu, kisikilize hoja. Ukipata nafasi toa hoja, uliza swali, alafu ukae chini na uwape na wengine nao watoe hoja au waulize maswali, na tutoke hapa kwa amani. Lengo la kikao hiki, mdahalo huu tunaita, tangu mchakato uanze yametokea mambo mengi ya msingi, na ndiyo tunataka kushughulika nayo hapa. Mambo ya msingi yaliyojitokeza katika mchakato wenyewe. Yako maswali mengi, tutapata muda tutawaeleza. Pili, mambo ya msingi yaliyomo ndani ya rasimu na ambayo yamezungumzwa na Watanzania au hasa katika bunge lile bunge la katiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunataka kushughulika na mambo ya msingi katika mchakato yaliyojitokeza tangu tuanze. Pili, mambo ya msingi si yote katika rasimu ili yafafanuliwe na yapate maswali hapa na yapate majibu kutoka hapa kwenye jukwaa au kutoka kwenu, ili tukitoka hapa na uelewa, si lazima uwe ule ule, lakini unaokaribiana katika mambo ya msingi. Hilo ndilo. Baada ya kusema hayo, sasa nitaomba nikae na mwenyekiti, labda niwatambulishe mwenyekiti Hamza Kasongo na msaidizi wake Kubenea. Tulichagua watu ambao wanauelewa, si washabiki wa kundi hili. Tulichagua Watanzania ambao kwa kipimo chetu tuliona kama wanauelewa wa kutosha kutushirikisha katika kujadili mambo haya. Karibuni.
Asante sana mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku. Sasa kama alivyosema, tunataka kuzungumza mambo ya msingi, na katika mambo ya msingi hakuna ambalo limeleta mazungumzo zaidi kuliko lile la muungano. Na hivi sasa basi, kwa heshima na taadhima, nitamkaribisha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kutafuta maoni ya Joseph Warioba aje azungumze kuhusu mambo ya msingi na ya kuzingatia kuhusu muungano wetu. Jaji.
Asante sana ndugu mwenyekiti na ndugu zangu mlio hapa pamoja na Watanzania ambao mnatusikiliza. Mnanisikia? Mnanisikia sasa?
Maana ufupi nao ni tabu. Nilikuwa nasema mwenyekiti na ndugu zangu mlio hapa na Watanzania ambao mnatusikiliza, nianze kwa kusema jana jioni ilibidi nizime simu yangu. Kulikuwa na mdahalo mahali, kikasemwa kitu. Baada ya hapo nikapokea simu nyingi. Mmoja akaniambia, umegeuka utakuwa jiwe. Lakini hiyo baadaye. Nianze na hitimisho, kisha ndiyo nije habari yenyewe. Nilipoomba kuja kuzungumza hapa, nilikuwa naamini kesho bunge maalum la katiba litakutana na kwamba ingetupa nafasi kuweza kutoa maoni ambayo yangesaidia bunge maalum kuendelea na kazi yake. Sasa inavyoonekana litakutana, lakini sio kamili. Kwa hiyo hitimisho langu, bado kuna umuhimu kwa viongozi wote wanaohusika katika nchi yetu na hasa viongozi wa vyama vya siasa kuendelea kushauriana, tufikie mwafaka, tupate katiba ya maridhiano. Sisi tulielewa tangu mwanzo kwamba kungekuwa na tofauti ya mawazo katika mchakato huu, kwa sababu sisi wenyewe tulipitia wakati kama huo. Tulikuwa jumbe 32, tumetoka makundi mbalimbali, wenye imani tofauti na misimamo tofauti, lakini tulikaa tukatambua kwamba tumekabidhiwa jukumu la kitaifa, na jukumu la kitaifa hilo linaanza kwa kupata maoni ya wananchi. Sisi kazi yetu ilikuwa kukusanya maoni ya wananchi, kuyachambua na kuwatengenezea rasimu inayotokana na maoni yao. Na kwa sababu hiyo tuliamua tusahau tulikotoka, tusahau imani yetu binafsi, tulitazame taifa. Kwa miezi ile 18 ama miezi 4 ile ambayo tulikuwa tunazungumzia rasimu ya awali, kama mtu angekuwa kwenye tume ile angeona jinsi tulivyokuwa tunachuana, lakini tunachuana kwa heshima kabisa. Tunatoka pale tunakwenda kula, tunataniana pamoja na mawazo yetu tofauti, na mwisho tukafikia makubaliano. Nilivyosema nilipokuwa na wasilisha rasimu ndivyo ilivyokuwa. Hatukupiga kura, lakini tulikuwa na maeneo ambayo yalitupa matatizo, tukakaa tukashauriana. Tuliliona hilo, na sisi kwa kuona hivyo tuliwashauri wakubwa kabla ya bunge maalum, tuliwashauri kwa idhini ya tume. Mimi nilikutana na viongozi wote wa vyama vikubwa vya siasa wote, Kuambia mambo yaliyo humu yanaleta mabadiliko makubwa, na mabadiliko makubwa yataleta tofauti, lakini ni muhimu tupate nafasi ya kushauriana ili mtakapokwenda kwenye bunge mjue la kufanya. Mkutane muone ni yapi katika rasimu mnakubaliana, ni yapi mnatofautiana, kisha mtafute utaratibu wa kuweza kukubaliana kufikia mwafaka kwa hayo ambayo mtatofautiana. Itafanya kazi ya bunge maalum kuwa rahisi na mtawapatia wananchi katiba nzuri. Wote nilikutana nao, viongozi wa CCM, CUF, Chadema, NCCR Mageuzi, kuwashauri wakutane mapema. Hawakufanya hivyo, yametokea haya. Sasa tumefika hapa, lakini hiyo sio sababu ya kukata tamaa. Bado na waomba waendelee kushauriana ili mwisho wa siku tupate katiba ambayo ni ya maridhiano. Hiyo ndio ilikuwa hitimisho langu. Nasikia wanazungumza mambo sasa imefikia hapa, labda wachague mambo fulani fulani wakubaliane, kisha yatakayobaki yafanywe baada ya uchaguzi. Na mambo ambayo yanazungumzwa ni yale ya uongozi. Kwa hiyo wanazungumzia waone kama wanaweza kukubaliana juu ya tume huru ya uchaguzi, wakubaliane juu ya mgombea binafsi, wakubaliane ya uwakilishi wa 50-50, yote ya uongozi. Mimi nafikiri kipaumbele ni maoni ya wananchi, na waomba washauriane, waendelee mpaka wamalize mchakato kwa kupendekeza, kushauriana na kujadili mpaka wakubaliane juu ya maoni ya wananchi katika maeneo yao yaliyo muhimu. Sasa maeneo gani hayo? Kipindi chote hiki tunazungumzia muungano. Ni jambo muhimu na ni muhimu sana. Kama tulivyosema kwenye tume lilichukua ndio lilichukua muda mrefu sana. Lakini kulikuwa na mambo mengine muhimu sana kwa wananchi. Nitayataja kwa ufupi. Kwanza, wananchi walizungumzia sana utamaduni na maadili ya taifa. Walizungumza sana utamaduni, maadili ndani ya jamii, hata uhusiano wetu wanaume, wanawake, wazee, vijana. Wanasema maadili yetu yameporomoka. Na wakazungumza kwa msisitizo kwamba iwekwe kwenye katiba. Sasa kwenye katiba hii na sehemu hii maoni yalitoka kwa wananchi. Maoni kuhusu tunu za taifa, kuhusu maadili yalitoka kwa wananchi, sio sana kwenye taasisi. Wananchi walikazania hayo yawe kwenye katiba. Walisema misingi, waliangalia misingi ile. Katika katiba yetu ya sasa, misingi ile founding principles tulizo nazo inasema ni uhuru, haki, udugu na amani. Wakasema hiyo haitoshi. Huwezi kuwa na haki bila usawa, ongezeni usawa. Lakini yote haya msingi wake ni utu. Mwanze na utu. Huwezi kuzungumza yote haya bila umoja, bila mshikamano. Yakatiwa kwenye utangulizi. Lakini wakasisitiza baadhi ya hayo ni tunu. Lazima tuwe na national values. Na mtaona mwanzo mwanzo wa rasimu ile kuna tunu za taifa. Tunaanza na utu, Tunakwenda uadilifu, uzalendo, uwazi, uwajibikaji. Hii ndiyo misingi ya utawala bora. Usipokuwa na national values, huwezi kuwa na utawala bora. Wakasema haya sasa tuyachukue tuyatafsiri katika sura kamili ya maadili, hasa maadili ya viongozi pamoja na miiko ya uongozi. Hili ni eneo muhimu liko katika rasimu ya katiba. Kulikuwa na maneno wengine wana wasiwasi, hivi kweli uwajibikaji ni muhimu iwemo? Je, uwazi ni lazima iwemo? Huwezi kuwa na utawala bora bila kuwa na transparency na accountability. Nafikiri haya ni muhimu kuzingatia. Miiko ya uongozi, kumekuwa na wasiwasi, hivi ni muhimu kutia kwenye katiba ama hata kwenye katiba kutia details? Wananchi wana wasiwasi kwamba kama yasipokuwa kwenye katiba hawatakuwa na uhakika kama yatazingatiwa. Ikiwa ni pamoja na kusema mle unaandika kwamba ukipokea zawadi kama ofisa ni zawadi ya taifa, kwa sababu anasema zawadi hizi ndio msingi wa rushwa. Tunapata mikataba mibovu kwa sababu ya zawadi hizi. Kwa hiyo anataka iwe katika katiba. La pili, haki za binadamu. Mkiona takwimu zile kwa maoni, hakuna swala lililotolewa maoni mengi kuliko haki za binadamu. Wananchi walikuwa wanataka haki ziwe clear, ondoa vikwazo, ongeza haki zingine, lakini pia wanasema lazima muweke utaratibu wa utekelezaji, kwa sababu hata hizi zilizopo hazitekelezwi. Hili kama tunataka tuendelee na umoja, mshikamano, lazima eneo la haki za binadamu liwekewe uzito mkubwa sana. Tatu, malengo. Hili ni muhimu sana. Tunayo malengo katika katiba ya sasa. Katika rasimu hii tumeyapanua sana, kwa sababu hapa wananchi walikuwa wanataka dira. Dira ya maendeleo yetu ni ipi? Mkisoma ile chapter kuna ufafanuzi mkubwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa mara ya kwanza tumeweka mle malengo yanayohusu wakulima, wafugaji na wavuvi, kwamba ni lazima kuwe na mwongozo katika kuandaa sera zetu, tujue mahitaji ya makundi haya. Na ndio tumetia mle. Wengine walikuwa wanashangaa kwamba tunatia mahitaji yao, ardhi, nyenzo, pembejeo. Nataka sera hizo ziwe za kutambua kwamba ili hawa waendelee, wanahitaji sera zitakazowawezesha kupata ambayo pamoja na bei, mizania ya bei, kwa sababu wanasema wafanyakazi afadhali kila mwaka mnazungumzia namna ya kuongeza mshahara, lakini wakulima, wafugaji, wavuvi kila mwaka bei zao zinashuka, watatokaje kwenye lindi la umaskini? Hili ni muhimu sana katika rasimu ya katiba. Sasa baada ya hiyo, nizungumze kwa kifupi lile muhimu ambalo limezungumzwa nusu nusu, bado sehemu kubwa, la muungano.
Na muungano. Na muungano, kazi iliyofanya mpaka sasa ni kuonyesha udhaifu wa serikali tatu. Ndiyo kazi ambayo imefanya. Lakini hiyo sio kazi yenyewe inayohitajika. Kinachohitajika ni kuimarisha muungano. Tumezungumzia serikali tatu, bado hatujazungumzia namna ya kuimarisha muungano. Takumbuka tulipokuwa tunawasilisha rasimu, tulieleza maoni ya wananchi yalikuwaje. Wengine walikuwa wanataka serikali moja, wengine mbili, wengine tatu, wengine nne, wengine mkataba, wengine vunja muungano. Tukachambua, na tulichambua hasa muundo wa serikali mbili. Kama alivyokuwa anasema awali, wamekimbilia takwimu. Sisi tulizingatia hoja kubwa, ilikuwa hoja. Katika taarifa ambayo tumetoa, tumeonyesha wale waliotoa maoni karibu wote walikuwa wanasema kuimarisha muungano ni kubadili muundo, karibu wote, na walikuwa wanatoa sababu yao. Tumeorodhesha mule, nadhani malalamiko ya Zanzibar, malalamiko ya bara, tukayachambua yote, tukaona mengine yanaweza kurekebishwa, lakini matatu tukasema tunaona uwezekano mdogo sana wa kuyarekebisha. La kwanza ni wasiwasi wa Zanzibar kwamba muungano huu ni wa Tanganyika. Tanganyika imevaa koti la muungano. Jana kuna mtu aliniambia imetoka kwenye koti imekuja imevaa kanzu. Imevaa kanzu ya muungano. Sasa sisi ilibidi, kwa sababu hili ni la siku nyingi, tangu Mzee Jumbe linasemwa, na lilikuwa linasemwa sio na watu wadogo, viongozi ndio walikuwa wanasema hivyo. Hata serikali zenyewe katika taarifa zake zilikuwa zinaonyesha kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano. Sasa tulitaka tujue imevaaje, hivi likoje? Na nilieleza wakati ule tulichogundua ni kwamba ni kweli serikali ya muungano inashughulikia zaidi mambo ya bara. Kwa mambo ya maendeleo, serikali ya muungano inashughulikia mambo ya bara. Tuanze na sera ama dira. Tuna dira Vision 2025. Ukiitazama ni ya bara. Zanzibar wana Vision 2020. Ukiona mikakati, chukua Mkukuta kwa mfano, ni bara. Zanzibar wanamkuza. Sasa ukiangalia utendaji wenyewe, sehemu kubwa ya kazi za serikali ya muungano ni bara. Hata ukiona hivi ni mawaziri wangapi wa serikali ya muungano ambao wanatembelea Zanzibar kwa mambo ya maendeleo? Hata wale wa wizara za muungano, mambo ya ndani, mambo ya nje, ulinzi, mambo ya ndani anaweza kwenda kule kama limetokea tukio, lakini kwa shughuli za kawaida hivi hakuna waziri anayekwenda Zanzibar, kwa sababu serikali ya muungano Haina mamlaka kwa maendeleo ya Zanzibar. Hata kutafuta rasilimali, serikali ya muungano zaidi inatafuta rasilimali kwa ajili ya bara. Sasa tulipoona hivyo, tukasema kwa nini imekuwa hivyo? Imekuwa hivi kwa sababu mambo mengi karibu yote ya maendeleo kuhusu Zanzibar sio mambo ya muungano. Mambo yote ya maendeleo kwa bara ni ya muungano. Mwananchi wa bara akiamka asubuhi akafungua mlango wake, kila atakachofanya kiko chini ya muungano. Kama ni mkulima, kama ni mfanyabiashara, kama ni mfugaji, anatawaliwa na sheria na taratibu za muungano. Mwananchi wa Zanzibar akifungua mlango wake anakutana na serikali ya mapinduzi, haioni kabisa serikali ya muungano. Na ndiyo maana wananchi wa Zanzibar wanaona serikali ya muungano, wao wanasema serikali ya bara, kwa sababu haioni. Haya, akasema dawa labda ni kuchukua mambo yote ya Zanzibar ukatia chini ya muungano, maana yake tuwe na serikali moja, lakini uhalisia wake utaonekana haiwezekani. Ama hata ungeamua kwamba mambo yale ya msingi, kilimo, elimu, afya, ujenzi, nishati, uchukuzi, maji, hivyo vyote vya Zanzibar vije chini ya muungano, bado utapata matatizo, kwa sababu Zanzibar inaona ukiongeza mambo ya muungano unapunguza madaraka. Sasa kwa sababu hiyo nchi mbili ziliunganika, kila moja ilikuwa sovereign, zikaundika ikawa sovereignty moja, lakini anayefaidi sovereignty hii ni bara. Zanzibar akitaka kuitumia apitie kwenye serikali ya muungano na anaambiwa adhaminiwe, lakini kwa bara huna haja kudhaminiwa. Tukasema hii ina matatizo. Lakini kwa upande wa bara nao wana matatizo, wanasema mbona sisi mambo yetu wenzetu wa Zanzibar wanakuja, tunashirikiana, tunaamua, sisi haturuhusiwi kwenda kushirikiana nao huko. Tunasema hapa huwezi kufanya ukarabati, lakini akili nyingi wanaweza kufanya. La pili, tulisema mgongano wa katiba. Katiba ya Zanzibar imesema sheria yoyote itakayotungwa na Bunge la Muungano haiwezi kutumika Zanzibar mpaka imekwenda kwenye Baraza la Wawakilishi. Katiba ya Zanzibar imesema kesi yoyote ya Zanzibar inayotoka kwenye mahakama ya kadhi, inayohusu haki za binadamu, inayohusu kutafasiri katiba, haiwezi kwenda kwenye mahakama ya rufaa. Katiba ya Zanzibar imesema Zanzibar ni nchi kati ya nchi mbili zinazounda muungano, na imechukua madaraka ya rais ya kuigawa nchi katika maeneo, imeyapeleka Zanzibar. Nasema haya huwezi kuyafumbia macho. Msipobadili hii, hayo yakaondoka, muungano utaendelea kuwa dhaifu. La tatu, fedha, uhusiano wa fedha. Kumekuwa na mabishano. Zanzibar wanasema kuna mapato ya muungano yanayotumika kwa shughuli za Tanganyika. Serikali ya muungano inasema Zanzibar haichangii. Wakubaliana kwamba sasa tuwe na jitihada za kuanzisha akaunti ya pamoja. Tuliichambua ile akaunti ya pamoja. Kwanza ikaonekana ni vigumu sana. Ni vigumu sana kuweza kutofautisha shughuli za muungano na zisizo za muungano. Lakini pili, Ukiwa na akaunti mbili, una akaunti ya pamoja ndiyo ya muungano. Kwa hiyo mapato ya muungano yanakwenda huko, matumizi yanatoka huko. Inayobaki ni ya Tanganyika. Utakuwa umeweka msingi wa serikali tatu. Haya hayajafanyiwa kazi, hayajafanyiwa kazi kwa sababu haitoshi tu kusema serikali tatu hazifai bila kusema namna ya kuondoa matatizo haya. Tume ilisema yenyewe kwa tathmini yake ni vigumu, ni vigumu kwa sababu Zanzibar wana madaraka, ni vigumu kuwaambia waachie mambo yao yaje kwenye muungano, wanayo katiba yao, ni vigumu kuwaambia waibadili. Lakini kama tukiwa na serikali tatu, matatizo haya yatakwisha. Sasa sisi sio kwamba tunakazania serikali tatu. Tunachokazania ni kwamba matatizo yaliyopo kwenye muundo wa serikali mbili yapatiwe majawabu. Kwa hiyo huwezi kwenda hivi bila kuwaambia Watanzania, hivi mtaifanyaje serikali ya muungano iwe kweli ya muungano, sio ya upande mmoja. Uwaambie mgangano huu wa katiba utaishia wapi, waseme mabadiliko gani yatafanyika. Na mimi naamini wakiweka vichwa vyao pamoja tutapata jawabu kwa hili. Kwa hiyo nilivyosema, kazi ya kuzungumzia muungano haijaisha. Tunategemea bunge maalum sasa liende lione udhaifu wa serikali mbili na waipatie majawabu. Muda wangu ni mfupi. Baada ya hapo sasa nije nililosema mambo mengine ambayo ni muhimu. Jana Profesa Kabudi alikuwa ananionyesha gazeti liko pale, linasema Warioba awasilisha maoni mapya, aliyasema Mheshimiwa Lukuvi. Na kama nilivyosema, nimepata simu nyingi sana, hata vyombo vya habari, lakini hata wajumbe wangu wengine walistuka wakanipigia simu, nikawakumbusha tulichofanya. Maoni wanayozungumzia ni nini? Tulipokuwa tunaandaa rasimu ya kwanza, tuliandaa rasimu ndefu zaidi na ilikuwa na sura mbili ambazo baadaye tuliziacha. Moja ilikuwa inahusu ardhi na maliasili, kwa sababu wananchi walikuwa wamezungumzia sana. Kwa hiyo tukawa na sura ambayo ilikuwa ni sehemu ya sura ya 5 inayozungumzia uraia. Kisha tulikuwa na sura nyingine ambayo ilikuwa na mwisho mwisho kule, sura nadhani namba 15 ya serikali za mitaa. Kwa hiyo draft yetu ya kwanza ilikuwa na sura hizo. Lakini tulipoanza kuzungumza ikaonekana kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano sura hizo zisingekuwamo, kwa sababu Zanzibar wana utaratibu wao kuhusu ardhi, wana utaratibu wao wa local government. Wakasema haiwezi, kwa sababu kila upande una utaratibu wake, hatuwezi kuitia kwenye rasimu ya muungano. Tukakubali hivyo, kwa hiyo tukaitia kiporo.
Na wakati ule kwa kuwa tulikuwa naamini tutakuwa na serikali tatu, tukasema ile itakuja kusaidia kukamilisha katiba ya Tanganyika. Sasa tulipomaliza kazi yetu, tukawa sasa tunaona mambo gani tuandae kukabidhi serikali. Na kukabidhi serikali ni kama unapeleka kwenye archive. Lakini hii tulikuwa nayo imetokana na maoni ya wananchi. Tukasema hii haiwezi kwenda kwenye archive, iende ili isaidie kukamilisha katiba ya Tanganyika. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi Machi nikaandika barua kwa waziri wa Katiba na Sheria, mwambia kwamba tulikuwa na rasimu hii ni muhimu na kukabidhi ili isaidie katika mchakato wa katiba. Nikampelekea nakala mwanasheria mkuu, nikampelekea nakala aliye sasa waziri wa mambo ya ndani ndugu Chikawe, kwa sababu ndiye alikuwa waziri wetu kwa kipindi karibu chote cha mchakato. Nikawapelekea hiyo. Ndio niliwapelekea, haikuwa mawazo mapya ilivyoelezwa na kama wananchi walivyoelewa. Wameniletea message, wanasema walichoelewa ni kwamba sasa nimepeleka mawazo mapya ya kusema mimi sasa nimebadilika, naunga mkono serikali mbili. Sasa mimi ili wananchi, maana mmoja akasema hatukuamini tena. Sasa mimi nimeona hii niifanye public. Kwa hiyo sasa niifanye public hiyo barua niliyomwandikia rais pamoja na rasimu hizo, nitawapa vyombo vya habari waweze kuwafikishia wananchi wajue kilichotoka. Mambo haya ni lazima yawe wazi. Sisi wakati wa kazi yetu kila kitu kilikuwa wazi. Tulipotoa rasimu ya kwanza tulitoa nakala nyingi, na hata leo hii ukizunguka Tanzania nzima kila kijiji kina nakala, kwa sababu ni shughuli ya wananchi wajue. Na naiomba serikali, haya mambo tusiwe tunayafanya hivi hivi. Tulipotoka actually tuliwapelekea soft copies za nyaraka zote 10 tulizotoa. Tulipelekea Wizara ya Katiba na Sheria ya Muungano, Wizara ya Katiba na Sheria ya Zanzibar, tulipeleka kwenye Bunge Maalum. Nasema wananchi kwa kuwa hawakuweza kupata hii rasimu ya pili, at least wazitie kwenye tovuti ili wananchi, maana wengi kwa sasa hivi hata randama nadhani hawajaipata, wazifanye wazi, sema wafanye wazi. Mimi nadhani mwenyekiti, nimechukua muda wako, niachie hapo. Kama baadaye kutakuwa na maoni na maswali tunaweza kurespond. Hasa wenzangu.
Tunamshukuru sana mwenyekiti wa tume ya mchakato Jaji Joseph Warioba, ambavyo mpaka dakika chache tu tulidhani amegeuka jiwe, lakini hivi sasa akarudi kwenye mstari ule ule. Kwa kuwa maneno yake yalikuwa ni muhimu na mazito, ilinibidi mimi na mwenzangu Saidi Kubenea tumwachie ajimwage tu, ili kwamba sasa athari zake hizo basi ni ule muda wa maswali au maoni umepungua. Kwa hiyo nitaruhusu maswali mane tu au maoni mane mafupi mafupi. Akina nani wenye microphone? Nimemwona Kaduma pale, Ibrahim ndio wa kwanza. Nani mwenye microphone? Saidi. Huyu huyu. Naam.
Ndugu mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa hii nafasi ya kwanza. Natumaini utanivumilia kidogo. Lakini pili, nimshukuru sana mwenyekiti wa tume. Leo nimeelewa zaidi kuliko nilivyoelewa mwanzo, lakini maoni yangu nitakayotoa yenyewe hayajali serikali moja, serikali mbili au tatu.
Kwa ufupi.
Mimi nazungumza misingi. Nasema ilipotoka rasimu ya pili, mimi nilitoa maoni kwa bunge maalum la katiba, nikasisitiza mambo matatu kwamba kwanza, kila ingawa nakubaliana kwamba tufikirie maslahi ya taifa, lakini wengi waliotoa maoni baada ya rasimu kutoka walizungumza maslahi ya taifa bila kuyataja. Nikasema nataka niwasaidie kuyataja. La pili, nilitaka kulisaidia kwa hiyo bunge maalum liwe na focus. Ni focus nini katika kujadili rasimu hiyo? Na kwa la tatu, kwa maoni yangu katika mdahalo huu, naomba tujaribu kuwasaidia hiyo focus. Kwa hiyo mimi nikasema niliona maslahi ya taifa ambayo ni kama ninavyosema hayajali serikali moja au mbili au tatu, ingawa mimi mwishoni niliishia kusema kwamba mimi maslahi haya logical conclusion yangu ni serikali moja, lakini hiyo achilia mbali. Nilisema maslahi ya taifa ni saba. La kwanza, kuheshimu na kuilinda katiba yetu. Ya pili, kulinda, kudumisha na kuimarisha uhuru na umoja wa taifa letu. La tatu, kuimarisha uzalendo na uadilifu na uwajibikaji. Na nne, kusimamia utendaji wa haki kwa watu wote na hasa wanyonge. Ndio iwe focus ya mazungumzo hayo.
Sawa.
Tano, kuheshimu utawala wa sheria, utu na uhuru wa mawazo.
Ya, sasa hiyo Ibrahim itakuja kwenye ile ya maadili alivyosema hata kwenye aliposema Jaji Warioba.
Sasa kwa maoni hayo, kwa maoni hayo nasema naomba mkutano huu ukiunga mkono hayo yaliyosemwa, lakini tutie mkazo kwenye focus ya maadili. Ni vitu gani ni vya maslahi ya taifa ndio bunge lizingatie.
Sawa.
Na
Asante sana. Nyuma hapo.
Mimi naitwa Rafael Mbaga, ni mstaafu kondakta wa UDA, sasa hivi ni mjasiriamali. Mimi kwanza, mzee Warioba, napenda kukushukuru sana, Mungu akubariki.
Umeturudisha nyuma kujua wazee wetu walichokuwa wanafanya ni nini. Naiombea serikali ya Tanzania iwe na umoja na amani. Basi yangu ni hayo.
Hapa hapa. Hapa. Oh, no, no. Yes. Vijana nimewaona. Vijana wenzangu nimewaona.
Mwezeshaji wa kipindi, na kushukuru kunipa nafasi. Kwanza nimshukuru mzee wangu, mzee mstaafu Jaji Warioba kwa hotuba yake nzuri. Sasa kwa kuwa leo tuna jopo la viongozi waandamizi na watu wenye uelewa mkubwa, mimi kama Mtanzania ninaomba kuelewa ni wakati upi tume yako ilitakiwa kuchukua mawazo ya mtu mmoja mmoja kama maoni yake, na je, kama hotuba ya rais kugeuzwa kwamba yalikuwa maoni yake binafsi ni halali na kama si sehemu ya kuharibu mchakato. Mimi kwa jina naitwa William Fungo Mwangwa, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Asante sana.
Asante, asante sana. Kwa majina kamili naitwa Lumola.
Samahani? Anza tena tafadhali.
Asante. Kwa majina kamili naitwa Lumola Steven Kahumbi, ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Mimi nina maoni mawili tu. La kwanza, kutokana na msingi wa mvutano ambao tunao kwenye swala la katiba, ulikuwa ni hotuba ya Mheshimiwa Kikwete. Ukawa warudi bungeni. Lakini watakaporudi, Mheshimiwa Kikwete aende tena akalihutubie bunge kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, ili kuua misimamo ya wajumbe ambao aliipandikiza katika hotuba yake ya awali na kuweza kuruhusu majadiliano kufanyika. Kwa sababu ili ujadili lazima usiwe kwanza na msimamo. Sasa rais alienda kutengeneza misimamo akaua mjadala. La pili na la mwisho, Ukawa wapewe mwenyekiti mwenza, kwa maana yupo mwenyekiti mwenza wa Ukawa na yule sita wa CCM, wote wawili waendeshe bunge maalum la katiba. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo tunazingatia jenda, tunazingatia jenda. Mpe mama hapa. Haya jamaa, tusikilizane. Tusikilizane.
Asante.
Tusikilizane. Tusikilizane, tusikilizane. Naam, Mama Helen.
Asante mwenyekiti. Kwanza na mimi niungane na wenzangu, ninaitwa Helen Kijo Bisimba na ninapenda kwanza nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Jaji Warioba kwa hotuba yake nzuri, lakini hata kabla ya hotuba kwa kazi nzuri sana walioifanya ya kutuandalia katiba mpya. Katika mazungumzo aliyosema Mheshimiwa Warioba amezungumzia sana kwamba wenzetu hawa ambao tumewapa dhamana ya kuwa bunge maalum la katiba waridhiane, warudi wakajadili rasimu ya wananchi. Sasa mimi najiuliza leo hivi tunavyoongea, wale wenzetu sijaona dalili ya maridhiano, na ninapowasikiliza naona wengi wa wananchi, wengi wa watu wanazungumzia tu swala la Ukawa, hawazungumzii swala la wale waliokuwa wamebaki kule bungeni, kwa sababu wale nao tuliwaona mambo waliokuwa wanazungumza baada ya wale Ukawa kuondoka. Ningetegemea wakati yale waliokuwa wanazungumza yawe yale ambayo watu waliyataka. Sasa hawakuyazungumza, wao wako bungeni, na juzi jana nimemsikia Mheshimiwa Lukuvi akisema wanaendelea. Je, kuna uhalali gani wa bunge hilo kuendelea wakati hawafuati kile ambacho wametumwa kufanya pale? Hili swali simuulizi Jaji Warioba kwa sababu najua hana jibu. Na wauliza Watanzania, tuko radhi pesa zetu ziendelee kuharibiwa kwa vitu ambavyo sivyo tunavyovitaka?
Asante. Nitarudi kwa vijana na, niko kwenye akina mama kwanza.
Asante sana.
Jenda, jenda, jenda.
Asante sana. Mimi naitwa Maria Sarungi Tsehai na ni mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba.
Tusikilizane tafadhali, tusikilizane tafadhali.
Asante sana mwenyekiti. Swali langu naambiwa kwamba hamjasikia. Jina langu naitwa Maria Sarungi Tsehai na ni mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba. Swali langu hasa itakuwa ni kwa mwenyekiti wa tume na tume kwa ujumla, nikiwa kama mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba, wakati tokea tumeanza mpaka sasa hivi, tatizo kubwa ambayo nimeona ni kukosekana kwa imani. Na baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisema imani hujenga imani, na alisema wakati wa kuzindua katiba ya mwaka 1977. Amesema tumefika mpaka hapa kutokana kwamba tunaaminiana, lakini hatuaminiani ndani ya Bunge la Katiba. Je, tume imejengaje imani? Kwa nini nasema? Katika tume tumekuta kwamba kuna watu ambao wameweka maslahi ya taifa, lakini katika Bunge Maalum la Katiba tunakutana na wanasiasa. Sasa hivi wanachoangalia wao ni uchaguzi wa mwaka 2015 na sio maslahi ya taifa. Mjadala umejikita katika masuala ya uongozi katika muundo wa serikali kutokana na kwamba wanaangalia mwaka 2015, yani mwaka ujao, kwa ajili ya uchaguzi. Je, kuna umuhimu gani kuendelea au kutafuta maridhiano wakati tunajua kwamba kila mtu ambaye atasimama kuongea, asilimia kubwa watakuwa wanaangalia kwamba watashinda vipi katika uchaguzi? Naomba nipewe jibu kutokana na kwamba nimeona kwamba tume imefanya kazi nzuri na imeweza kuja kwa kuangalia maslahi ya taifa. Asante sana.
Asante, asante sana. Kuna mambo mawili. Nitachukua swali la mwisho kutoka kwa vijana, na kwamba unaposhika ile microphone, nimeambiwa wataalam, usichezeshe hivi, inakuwa ina leta taathari kule. Haya, kijana gani hapa? Haya, mpe kijana uliomuona hapo.
Ninashukuru. Mimi naitwa Moses Joseph Machari, ni mbunge wa Kasulu mjini. Kwanza nichukue fursa hii nami pia kuweza kuwapongeza tume kwa kazi nzuri walioifanya na taasisi pia ya Mwalimu Nyerere Foundation kwa kuandaa mdahalo huu ambao tunaendelea nao. Swali langu ni moja. Mpaka hapa tulipofika ni wazi tumenasa katika mchakato wa kuelekea kupata katiba mpya. Na moja ya sababu ambazo zimeelezwa mpaka na wanazuoni, mojawapo ni kuto kuheshimu mawazo ya wananchi. Na ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, subsection 1 fasili ya A, ambayo inasema kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Swali linakuja, kwa kuwa serikali kupitia viongozi wake mbalimbali, mawaziri na hata wabunge pamoja na wanasiasa wa vyama mbalimbali wamediriki kuto kuheshimu mawazo ya wananchi yaliyotolewa kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba wakati wa mchakato kukusanya maoni, wanawapuuza wananchi ambao ndio wameweza kuwapatia mamlaka na madaraka ya kukaa madarakani. Nilikuwa naomba niweze kupata busara za kutoka kwa wazee wetu Jaji Joseph Sinde Warioba na Mzee Butiku pamoja na wengine ambao wataweza kuweza kusaidia. Viongozi wa namna hii ambao wanapuuza mamlaka waliopewa na wananchi, ambao ni kinyume cha katiba yetu ya mwaka 77, kama wazee wanatushauri nini sisi wa Tanzania tuchukue hatua gani dhidi ya watu ambao wanakiuka, dhidi ya watu ambao wanakiuka maoni ya wananchi? Kwa sababu nikiangalia hata katika lile bunge letu wanasema kwamba maoni ya watu 17,000 ni watu wachache sana,